Kama kawaida tumekuja kuisapoti Yanga yetu, lakini KMC ni timu yetu ya halmashauri ya Kinondoni na sisi ni watu wa Kinondoni. Kwa hiyo leo kama vile wamecheza ndugu moja, baba mmoja, mama tofauti. Ile ligi ya zamani ile kusema kama unaenda kumfunga KMC unatoka na akili zako nyumbani unaenda kumfunga KMC, ile ligi imeshakwisha. KMC ni mkubwa mwenzetu sasa hivi. KMC ni timu kubwa sasa hivi, wana kocha ambaye ni mzuri sana. Yaani ni mzuri na anajua kuisoma timu. Kwa hiyo tulivyocheza naye sisi, hata kocha Nabi mwenyewe alikuwa anajua kabisa anakwenda kucheza na timu kubwa, timu yenye akili. Kwa hiyo nadhani kwamba amepata pointi 4 kwa Simba na Azam, akawa amejiamini vizuri tu kwamba Yanga anaweza kupata matokeo yoyote. Na tuseme mpira pia, ukiacha kuujua mpira, mpira pia una bahati. Kwa hiyo leo KMC baada ya kutopata bahati ya kupata suluhu amefungwa. Kwa hiyo nayo pia ni bahati, lakini kwamba mpira KMC kacheza na Yanga amecheza mpira, yani 50-50. Hilo halina ubishi.
Shemeji, hiyo 50-50 umeiona?
Mimi naweza kusema kwamba hao walikuwa wanapumulia gesi na mpira ule wanaocheza Yanga anatolewa mapema na Waarabu.
Shirikisho.
Shirikisho. Sasa wanacheza nini? Mpira gani wanacheza? Yanga wale tuliokuwa tunawajua sisi sio wale. Mashabiki paka wanagombana wenyewe kwa wenyewe majukwani. Kwa nini?
Leo hiyo.
Hawana timu. Wangoje kesho, mziki wa kesho. Okra pembeni, Chama pembeni, huku pembeni nani? Sako, Fili, hatari.
Umesikia anachokwambia mkeo kama hauna timu bwana.
Mimi nilisema usemaji wangu kwamba nimeangalia ki professional kwamba KMC ni timu nzuri. Amecheza na hizi mechi kubwa za Simba na Yanga, amepata pointi 4. Sisi ndo tumepata pointi 3, hajapata pointi kwetu sisi. Kwa hiyo ukiangalia mechi tatu alizocheza Azam, Simba na Yanga, amefungwa na Yanga. Kwa hizi timu mbili hizi zote kazinyosha. Kwa hiyo Yanga ndio timu kubwa. Kwa hiyo KMC na Yanga ni timu kubwa mbili zimekutana. Kwa hiyo kama amepata matokeo kwa Simba na Azam, basi KMC ni mkubwa kuliko hata Simba, kuliko hata Azam, kwa sababu amepata matokeo mazuri kwa hizo timu. Sisi Yanga tumejitahidi, tumepata pointi 3. Kwa hiyo pia lazima tunatakiwa sisi tuheshimiwe kwamba sisi ni nani. Lazima tuishi unbeaten mechi 44 hatujafungwa na kocha Nabi. Pale tulisimama dakika 43 katika kushangilia kwamba tumefikisha mechi 43 hatujafungwa. Na kweli Mwenyezi Mungu amejalia tumeshangilia pale, na mechi inayokuja tunasimama tena mechi 44 dakika 44 hatujafungwa mpaka tutafika dakika 90 mpaka 100 sasa, maana tutashindwa kushangilia kwa sababu dakika tutakuwa zinapitiliza sasa. Umeona sisi katika ligi hii tunasema Yanga Afrika katika ligi hii, mimi kusema kweli sijamuona kumfunga Yanga. Labda mtoto wangu mpaka akifika miaka 10, kwa sababu sasa hivi ana miaka 6. Kwa sasa hivi sijaona timu ya kumfunga Yanga. Hii KMC ndio nilikuwa najua leo itaipatisha shida sana Yanga. Ndio timu iliyobakia. Lakini katika timu zingine zinazokuja zote watalala tu.
Mimi nina swali kidogo, unahisi ni sehemu gani ya klabu ya Yanga imepungua kidogo makali yake? Kwa sababu michezo ya nyuma tulikuwa tunaona goli 2 mpaka 3. Nini kimepungua kupelekea katika magoli yenu kuwa ya kusuasua? Mchezo uliopita mmetoa 1-1, mchezo huu mmeshinda goli 1, lakini kwenye dakika ambazo kama tunasema za lala salama. Unalizungumziaje hili?
Yani ile ni useme ni mfumo wa mwalimu kwamba anacheza timu ngumu vipi. Ndio maana kuna muda alimtoa Bigirimana akamuingiza Shwaboi. Ni kuna mtu alimtoa kwa sababu alikwenda kama kuzuia Shwaboi, anakuwa anakaba sana. Kwa hiyo unapocheza na timu ngumu, tumejifunza kutokana kwanza na Waarabu. Kwanza linda unachokipata. Wewe ukiwa na shilingi 5,000 mfukoni, ilinde hiyo 5,000 yako. Yaani usitumie ovyo ukajua kesho utapata 10,000, hapana. Mpaka kesho ukipata 10,000 ndio uitumie ile 5,000. Kwa hiyo Nabi sasa hivi amejifunza kwamba analinda alichokipata. Na ndio maana hawa KMC nimekwambia ni timu bora sana, ni timu ngumu sana. KMC na Simba wanafanana. Kwa sababu KMC na Simba wametoa suluhu. KMC kaifunga Azam. Kwa hiyo tumecheza na timu ngumu sana. Kwa hiyo sasa sisi tumelinda tulichokipata, tumepata pointi 3. Kwa hiyo mwanamume kama anapata pointi 3, huyo ni mwanamume wa ukweli. Ukipata pointi 3 wewe ni mwanamume kweli kweli kwa KMC. KMC sio ile tunaijua. KMC ni timu ngumu sana. Inafundishwa na mwalimu mzuri sana. Ina wachezaji kina Mateo wazuri tu. Timu hapa, timu yetu unaijua mwenyewe, timu yetu ya nyumbani hapa imesuluhu dakika za mwisho tena kwa shida. Azam kaja akapigwa, na hizo timu zote zilizopigwa zilifukuza makocha. Sisi kwa huyu Nabi anavyotufundisha hivi na timu yetu, kila mtu anakuja tunamwadhibu. Mimi nadhani labda timu zote za ligi zikae zifikirie kwamba huyu Yanga anafungwaje. Lakini ikija mtu mmoja mmoja, Yanga atakuwa anapasua kila siku mpaka dunia inaisha.
Kiwango cha Bigirimana wewe umekionaje? Kuna baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanasema Bigirimana pale mmeveshwa. Hivi anastahili kuanza katika kikosi cha Yanga kwa sababu leo Mwalimu Nabi amesahau kila kitu na akampa nafasi katika kikosi cha kwanza?
Bigirimana historia yake kwamba ameenda Newcastle akiwa na miaka 22, anacheza Newcastle. Ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi sana. Ni mchezaji mkubwa sana, kacheza na wachezaji wakubwa kweli kweli kuliko hawa hapa Premier League. Amecheza na wachezaji wa mbali, design league tofauti. Bigirimana ni mchezaji ambaye ni mwenye akili. Wewe usiangalie tobo ukashangilia, angalia zile pasi zake. Anapiga cross ambayo watu wanaenda kuruka, zingine zinagonga mwamba, zingine zinakosa kosa kidogo. Kwa hiyo Bigirimana anapaswa kuanza. Tena sio kidogo, anapaswa kuanza. Tumepata bonge la mchezaji. Bigirimana ni bonge la mchezaji. Asikwambie mtu. Ndio maana hata kuna vijana pale wanajifunza kwa Bigirimana. Wakikaa mazoezini wanajifunza kabisa, wanasema wewe mtu mkubwa ambaye umecheza timu kubwa, ngoja tujifunze, wanajifunza. Kwa hiyo Bigirimana ni mchezaji ambaye anapaswa kuanza. Tena mechi zinazokuja hizi anaweza kaanza mechi zote akafululiza. Umemwona leo Baka, umemwona mtoto Baka, umemwona alivyocheza beki ile pale, hatujafungwa, hatujafanya nini, kacheza vizuri Baka. Umeona? Nabi kaibadilisha timu, ile timu iliyocheza na Simba kaiondoa, karibia watu 6 hawapo, 7 hawapo. Kwa hiyo kocha anajua kabisa leo namweka huyu, namweka huyu, namweka huyu. Ndio maana kikosi kipana. Sisi hata ukitupa mechi tatu zinazokuja tutacheza vizuri tu kwa sababu sisi tuna kikosi kipana. Ile ndo Yanga Afrika, hakuna nyingine kama hii. Ndio maana nasemaje, ziungane timu zote za ligi, zifikirie Yanga anafungwa vipi, ndio anaweza akatupata hata suluhu. Lakini bila hivyo mmoja mmoja tunachapa.
Wamempa kazi Mwarabu kwenye kombe la shirikisho. Atakuja kumaliza jeuri yenu.
Ndio. Wow, wamempa kazi Mwarabu. Sisi tunasubiri sababu tushafanya majaribio mechi zilizopita, tushajua kwamba tunakosea wapi. Anayekuja Mwarabu hapa anapigwa. Mimi nipo, Mwarabu anakufa hapa. Kwa timu yetu Yanga hii sasa hivi, Mwarabu anakufa. Sisi tuna wachezaji wazuri wenye viwango vizuri tu. Wengine tumewapa likizo leo wakale sikukuu huko kwao.
Hivi labda tumalize na hii. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya hofu sana kwa mashabiki wa Yanga kuhusiana na kocha wao Nabi, walihisi kwamba Yanga inampa mkono wa kwaheri. Mashabiki wa Simba kwa upande wao walikuwa wanafurahi huyu bwana kutemwa na Yanga kwa kuhofia bwana Profesa ataendelea kuwa unbeaten mpaka season hii itakapoisha. Unawaambia nini neno la mwisho mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanafurahia kwa kusikia habari ya Nabi kuondoka Yanga?
Kwa sababu wanafikiria kwamba yani kwamba katika takwimu zao kwamba Nabi tangu aje hapa amecheza mechi karibia na Simba sijui kama 4 hivi au 5, kafungwa mechi moja kule Kirumba. Kwa hiyo Nabi ana historia nzuri. Kwanza tangu aje hapa umeona mwenyewe ligi tumemaliza unbeaten. Hii sasa hivi tunaondoka tena unbeaten, tunachukua tena ile kombe. Lazima wafurahie. Na hizo ni tetesi ambazo zimetolewa na watu wa Simba. Msemaji wetu sisi hajawahi kusema hata mara moja kwamba Yanga tumemtoa kocha. Wala Privadinho hajaposti kwamba Yanga tumemtoa kocha. Lakini wanaongea ni watu wa Simba sio wa Yanga. Kwa hiyo sisi Nabi bado yupo. Kwani akiondoka si ipo tu kama binadamu mwingine, lakini sasa sisi bado Nabi tunamtaka. Nabi bado yupo. Wewe mtu kocha gani? Hata kama ni wewe kocha hajai kufungwa hata mechi moja. Huu msimu wa pili unamtoa unamleta kocha gani? Tulijaribu watu hao. Kuna mwaka tuliliziki, tulimtoa Hansi Primji yule tukamuingiza Lwandamina. Tukaamini kwamba Lwandamina yeye ndo anaweza kaziweza mechi za kimataifa. Lakini alipokuja pale Lwandamina tukamtamani yule babu aje. Lakini tukashindwa. Sasa kuliziki kama vile sisi hatupendi. Kwa sababu tuna uchu na ili kombe la ligi sio kuliko hata mechi zingine. Kwanza sisi tunapenda kumfunga Simba kuliko hata Mwarabu, nikwambie.
Ndio alipoishia.
Yaani sisi tunamtaka kweli kweli Simba tumfunge hata goli 9 kuliko hata Mwarabu.
Yaani Yanga wenyewe uliosikia na wanasisitiza wenyewe.
Mwarabu atufunge hata mechi 200, lakini Simba tumfunge zote dunia ishe. Ndio ninavyokuambia, sisi hatutaki hata huko nje.
Msemaji wao kawaharibu.
Sisi tunataka hapa hapa tumfunge Simba tu miaka yote. Sisi ndo wakubwa bwana.